Sisi ni upande wa kuwawezesha hawa wapishi wetu pamoja na mwalimu, na hasa wapishi wetu wanajitoa. Kipindi hiki ni kipindi cha shamba, lakini wanajitoa kutupikia. Hatuna posho ya kuwapa angalau kujikimu. Ni imekuwa wakati huu wa kilimo tumeanza kupata changamoto ya uchangiaji hasa kwa wazazi, lakini tunaendelea kuwahamasisha. Ombi letu tulikuwa tunaomba angalau kama kuna uwezekano tusaidiwe angalau hata kwa sukari, mahindi ya kusaga, tunaweza tukajitahidi kuhamasisha wananchi wakatusaidia.
Kuna siku watoto wanafika 200.
200.
Ndio. Huwa namuonea huruma mwalimu. Mwalimu mmoja kitaaluma kufundisha watoto 200 tena wadogo kidogo huwa inakuwa ni tabu. Lakini nikaa nafikiria pengine kama hivi nikipata nafasi ya kutoa changamoto, niseme kwamba kwa wakati mwingine ule uandikishaji unavyozidi kwenda, kama tutaona kituo kinafikisha watoto 100, 120, 150, ni vema mkatoa mamlaka kwamba hebu tafuteni aidha vituo viwili au ongezeni mwalimu hapo, wawe walau walimu wawili. Mwalimu mmoja kuakomodate watoto 200 ni mzigo mkubwa.
Tutafute ma MJM wengine waweze kuwa msaada kule shuleni na hapa, hata tukianzisha vituo vingine ndani ya kijiji hiki. Afisa elimu kata utafuatilia na hizi kamati, naomba kamati hizi kama mlivyosema zifanye kazi, ishe kuchangia hiki kitu chakula. Na muda mzuri mipango inaanza pale wakati wa mavuno. Unajua wakati wa mavuno huwa tunaona magari yanavyojipanga kupakia mahindi. Hicho ndicho kipindi pekee cha kupanga bajeti ya kwamba watoto wa shule kwa mwaka kuanzia hapo wakati wa mavuno mpaka mwaka mwingine wa mavuno watahitaji chakula gani? Hapo ndio mnawaambia wananchi, jamani, tuchangie sasa hivi wakati wa mavuno. Mnapouza msiuze chote, lakini na kiasi kwa ajili ya watoto wetu wao wanapata uji shuleni. Wakati ukifika wa kuandikisha chakula kinakuwepo, na mwanzishe na kuwepo na kamati za kupokea, yani hizo kamati kwa ajili ya vituo pia.
Wewe ndio mkurugenzi. Sawa eh? Muone namna ya kusapoti hivi zile changamoto zinazojitokeza, msapoti nyie kama mkurugenzi. Kwa mfano wale wapishi kupata incentive kidogo, hiyo nadhani mkurugenzi anaweza akaifanya hiyo. Umeitoa kama changamoto. Sio lazima mradi tu huu wa shule bora, lakini na mkurugenzi ameletewa jambo kubwa na yeye achangie kiasi fulani. Huo ndio ujumbe ambao nitaka kutoa. Hiyo changamoto tumeiona, tutaendelea kuifanyia kazi, lakini isiwakatishe tamaa. Umesikia MJM eh? Muwe tu na hamasa kama jinsi mlivyojitoa na jinsi mlivyoteuliwa kuweza kuifanya hii kazi, fanyeni kwa moyo, Mungu atawalipa na msiwe na wasiwasi.
Kiujumla tuna watoto wengi sana mitaani ambao hawajapata fursa ya kwenda shuleni. Kwa hiyo vituo hivi vimekuwa kwetu ni mfano kwenye kata nyingine kuweza kuhamasishwa ili tuweze kupata watoto watakaoandikishwa na kuanza darasa la kwanza na darasa la awali. Hivyo tutajitahidi kwa juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba watoto wenye umri wa kwenda shule wanapata nafasi ya kwenda shule.